Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa iflalihi. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, katika halaka yetu ya leo ya kuzungumza ummahatul mu'minin biidhnihi tabaraka wa taala, tuliahidi katika halaka iliyotangulia kuwa leo tutakuwa tukizungumza khususiyati alizopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuoa. Tumetangulia kusema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwanadamu, lakini Mwenyezi Mungu alimfadhilisha akampa utume. Na Mtume Muhammad alayhi salam alioa kama watu wengine wanavyooa, lakini Mtume alikuwa na baadhi ya khususiyati ambazo mwingine yoyote hakupewa katika masala ya kuoa. Na katika halaka hii tutagusia khususiyati nne ambazo zimetajwa na ulamai, amepewa Mtume, hakupewa mwingine yoyote. Khususia ya kwanza, Mtume aliruhusiwa kuoa zaidi ya wake wanne. Yajulikana kwamba sisi Mwenyezi Mungu ameturuhusu tuoe 1, 2, 3, 4. Baada ya wake wanne ni haramu mtu kuongeza mke mwingine, labda katika hawa wanne aliowaoa mmoja ampe talaka au mmoja aondoke duniani, atakuwa anayo nafasi ya kuongeza kuziba ile nafasi. Wa ila maadamu mtu amefikisha wake wanne hana nafasi ya kuongeza mke watano. Na ndipo alipokuja yule bwana mmoja, kama hadithi ilivyokuja katika Bulughul Marami, alipokuja yule bwana mmoja akasilimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nimesilimu na nina wake 10. Mtume akamwambia, nenda ukawape talaka 6, ubakishe wangapi? Ubakishe wanne, kwa sababu sisi nafasi tuliyopewa ni 1 mpaka 4. Ama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye ameruhusiwa zaidi ya wanne. Aya inayoturuhusu sisi tuoe wake mmoja mpaka wanne ni ile aya iliyomo katika Suratu Nisai aya 3 na 4. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahida au ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu, mpaka mbele wa atu nisaa saduqatihinna ni'la. Mwenyezi Mungu asema sisi ametupa nafasi tuoe minan nisai mathna, tuanze na wawili. Yani mtu kama yujiamini na yujiweza vizuri, hata sianze na mmoja. Nasi ya Qur'ani imeanza na wangapi? Imeanza na wawili, kisha thulatha, watatu. Sasa baada ya watatu wa rubaa, mtu awe wake wanne. Ikiwa wake wanne hawa mtu hawezi kuwaoa, aogopa hawezi kufanya uadilifu, fawahida, basi mtu aishi na mke mmoja. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameruhusiwa yeye hata hisabu ya nne apite? Ni kwa sababu sisi tunayo sifa ile ya aljaur, yani tunayo sifa wakati mwingine unaweza ukadhulumu, lakini Hilo ni muhali kupatikaniwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni maasumun min aljaur. Mtume alikuwa amehifadhiwa, hawezi kufanya ujeuri wala hawezi kufanya dhulma sampuli yoyote. Kwa hivyo Mtume hata akaoa wake zaidi ya wanne, hata akaoa wake 10, hawezi kumdhulumu yoyote katika hao. Na vile vile kuna masalih. Mtume kule kuoa wake zaidi ya wanne, ndugu zangu, kulikuwa kuna hikam, kuna hikma ambazo kwamba ile sheria ililazimu au ilikuwa ya msukuma Mtume au waoe wake kama wale. Ndugu zangu, kuna kadhia yazungumzwa, kadhia mbovu ya kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallam kana rajulan shahwaniyan, Mtume alikuwa ni mtu wa matamanio. Hii ni kadhia yazungumzwa. Mtume alikuwa ni mtu wa matamanio, alikuwa hana kazi nyingine. Wale mustashirikina wanasema kana yasiru waraa shahawatihi wa maladhatihi, wanasema Mtume alikuwa akienda nyuma ya matamanio yake. Ni Mtume akitamani, akimwona msichana shampendezea tayari yuamuoa. Lakini hizi ni akili mbovu, ni akili ambazo kwamba ni za kipuuzi, kwa sababu mwanadamu huwa yuko moto na mambo ya kuoa katika kipindi cha ubarobaro. Yaani mwanadamu kuanzia baleghi huwa yuko moto sana na mambo ya wanawake, kwa sababu damu ndicho kipindi ya chemka, ataka aoe, akimwona mume ataka aoe hivi na hivi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuoa Mama Khadija ikiwa Mtume ana miaka 25, Mama Khadija ana miaka 40 kama tutakavyokuja kuzungumza. Na Mtume ameishi na Mama Khadija miaka takriban 25, ndipo Mama Khadija akaondoka duniani. Kipindi cha miaka 25 yote ambayo Mtume ameishi na Mama Khadija, Mtume hakumuongezea mke Mama Khadija. Sasa ni matamanio gani hayo utakokwenda kuwaeleza watu kwamba Mtume alikuwa na matamanio baada ya miaka 50? Usiotuambia kama Mtume alikuwa na matamanio alipokuwa na miaka 25, 26, 27. Uje utueleze kama Mtume maana ya kuoa wake wengi ni kwa sababu alikuwa na matamanio. Yalikuja lini? Yalikuja baada ya miaka 50. Ghairu maqul, haingii akilini ndugu zangu. Na ndipo ulamai, Mwenyezi Mungu awarehemu, wameandika vitabu mbalimbali vya kutetea kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa zaidi ya wake wanne. Wakasema kila mke aliyemuoa Mtume kulikuwa kuna hikma ndani yake, na wamezikusanya hikma za Mtume kwa wake wengi, wakatoa hikma nne. Hikma ya kwanza ni alhikmatu da'awiyya, ya pili ni alhikmatu lijtimaiya, ya tatu ni alhikmatu taalimiya, ya nne ni alhikmatu tashriiya. Hizi ndizo hikma zilizopelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuoa zaidi ya wake wanne. Na tusitoke katika mada, kwa sababu leo tunataka tueleze aliyeolewa kwa alhikmatu da'awiyya ni yupi, aliyeolewa kwa alhikmatu taalimia ni yupi, aliyeolewa kwa alhikmatu tashri'iyya ijtimaiya ni yupi. La twala bina alkalam, hayo biidhnihi tabaraka wa taala tutakuja kuyaona ndani ya mazungumzo yetu. Tukiwazungumza wakeze Mtume itakuwa tukigusia hizi hikma nne ambazo tumezitaja, ad-da'wiyya, ijtimaiya, taalimia, tashri'iyya. Na sisi twajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wake aliyowaoa ni 11. Mtume alayhi salam alioa wake 11. Hawa tunaozungumza 11 ni wale ambao Mtume aliwaingilia. Mtume aliwaingilia. Kuna wale ambao Mtume aliwaoa hakuwaingilia akawapa talaka, hawakuhesabiwa katika wakeze Mtume. Kuna wale ambao Mtume aliwaposa na hakuwaoa, hawakuhesabiwa ni katika wakeze Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu inshallah akituafikia tutakuja kuyaona yale majina ya wakeze Mtume alayhi salatu wassalam. Hiyo ni hikma ya kwanza au ni khususia ya kwanza katika khasais za Bwana Mtume Muhammad kwamba ameruhusiwa kuoa zaidi ya wake wanne. Alkhususiyatu thaniya, khusus au khasais ya pili aliyopewa Mtume alayhi salatu wassalam ni kumkubali mwanamke anayejitoa zawadi. Yawezekana mwanamke akajitoa zawadi, naam. Huwa ni namna gani? Yeye ni mwanamke aende kwa mwanamume amwambie nimejileta zawadi kwako wewe, kama wataka kunioa nioe. Huyo Kiarabu huitwa alwahibatu nafsaha, maanake yeye mwenyewe amejitoa zawadi. Sasa masala ya mwanamke kujitoa hiba, kujitoa zawadi, hili limekubaliwa kwa Mtume, limekataliwa kwa mtu mwingine. Mathalan, akija mwanamke kwa Mtume akamwambia Mtume, nimejitoa zawadi kwako. Mtume akamwambia nimekukubali, ashakuwa mkewe. Hatuhitaji wali wala hakuhitajiwi mashahidi wala hakuhitajiwi kadhi, tayari ashakuwa ni mkewe. Ama mimi na wewe ndugu yangu, akaja mwanamke hapa akakwambia au akatwambia nimejitoa zawadi kwako, hata ukakubali, lazima wali, lazima mashahidi, lazima na mwenye kuozesha. Kwa hivyo hii ni katika khasais za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na khaswiswa hii au hii nafasi Mtume alipewa kulingana na aya iliyomo katika Suratul Ahzab aya ya 50 na 51. Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wama malakat yaminuka mimma afaa Allahu alayka. Utaisoma hii aya mpaka utafikia mahali Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume, wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min duni lmuminin. Khalisatan laka min duni lmuminin. Mwenyezi Mungu asema na mwanamke mwenye imani akijitoa zawadi kwa Mtume na Mtume akataka kumuoa mwanamke yule, basi Mtume amekubaliwa, na hilo jambo ni khalisatan laka, ni makhsusi, ni zawadi tu amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min duni lmuminina, waumini wengine hawakupewa nafasi kama hiyo. Na miongoni mwa wanawake waliojitoa zawadi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni Ummu Sharik Khawla bintu Hakim ibni Umayyah as-Sulamiyya radhiyallahu ta'ala anha, kama hadithi ilivyokuja katika vitabu vya hadithi, hadithi ndefu. Yule mwanamke alikuja kwa Mtume akasimama akamwambia Mtume, nimejileta zawadi. Mtume akamwangalia juu mpaka chini, Mtume ni kama hakumpenda. Mtume akanyamaza, akajitokea sahaba akasema, mimi nitaka nimuoe. Mtume akamwambia alete kitu. Yule sahaba akamwambia Mtume sina. Mtume akamwambia nenda nyumbani ukatafute. Yule akaenda akatafuta, akaja kwa Mtume akamwambia hata huko nyumbani hakuna. Mtume yule bwana akamwambia Mtume, nenda ukaangalie, walau khataman min hadidin. Akarudi akamwambia Mtume, walau khataman, manake hata pete ya chuma pia, yani bei duni pia hana. Hadithi ndefu, kisha Mtume mwisho akamwozesha sahaba kama huyu. Sasa mwanamke huyu anayejitoa zawadi, Mtume hampi mahari, si amekuja mwenyewe kwa Mtume? Basi Mtume katika nafasi aliyopewa mwanamke kama huyu hampi mahari, wala hakuna mambo ya wali, wala hakuna mambo ya kadhi. Akishakumwambia nimejitoa zawadi, Mtume akamwambia nimekubali, tayari ashakuwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na aliyekuja kujitoa zawadi kwa Mtume si huyu peke yake, hapana, wako na wanawake wengine. Amekuja mama mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hadithi imo katika Musnad al-Imam Ahmad. Amekuja kwa mwanamke kwa Mtume alaihi salam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nina binti yuko kadhaa, mrefu mzuri, akamsifu akamsifu, huyo binti nakupa zawadi. Mtume alaihi salatu wasalam akamwambia, nimekubali, nimemkubali binti yako. Yule mama hakutosheka, akaendelea kusifu, yuko hivi, yuko hivi, yuko vile.
Akamsifu mpaka mwisho, yule mama akateleza ulimi, akasema binti yangu ana afya mzuri, kuanzia ni mzae hajawahi kuumwa na kichwa. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia hapo hapo, la hajata li biha, ikiwa binti yako hata hajawahi kuumwa na kichwa, simtaki tena huyo, kwa sababu mwanadamu anayependwa na Mwenyezi Mungu ni yule ambaye huugua ugua kidogo, huyu hata kichwa kijamuuma. Mtume akamkataa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khususia ya tatu katika khususia alizopewa Mtume Muhammad ni kuwa ni makosa, ni haramu mtu kuoa mke wa Mtume baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu asema, wama kana lakum an tu'dhu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan inna dhalikum kana inda Allahi adhima. Mwenyezi Mungu asema haifai kwa mwanamume yoyote kumuoa mke wa mtume yoyote, kumuoa mke yoyote katika wakeze Mtume Muhammad baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni haramu kwa mwanamume kuoa mke yoyote katika wakeze Mtume baada ya kuondoka bwana Mtume. Suratul Ahzab aya ya 53. Na hii ni ijma'i ya ulamai kupitia kwa aya kama hii. Na pia Mwenyezi Mungu alisema, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, wake za Mtume ni mama zetu. Sasa nani ambaye huenda akamuoa mamake? Hii ni khususia ya tatu katika khususia alizopewa Mtume. Lakini katika khususia hii ya kwamba wake za Mtume mama zetu, kuna ahkami ambazo kwamba tataratabu ala dhalika, zapangika katika hilo. Taban wake za Mtume mama zetu, lakini ni lazima tuwaheshimu, ni lazima tuwatii, ni lazima tuwape ile takdir waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haifai kuketi faragha na wao, wala haifai kuwa sisi ni maharimu zetu wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu kuna mambo ambayo hii takhsisi ya kwamba ni mama zetu, kuna mambo ambayo katika sheria yamepewa nafasi na kuna yale ambayo katika sheria yamekataliwa. Tumalizie khususia ya mwisho ndugu zangu, katika khususia alizopewa Mtume katika masala ya kuoa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliharamishiwa kuoa mwanamke yoyote ambaye si Muislamu. Sisi tumeruhusiwa, twaweza tukaoa ahlul kitab, wale wanawake wa Kiyahudi na Kinaswara twaweza tukawaoa kwa nasi ya Qur'an. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ijma'i ya ulamai, Mtume mwanamke ambaye ni katika ahlul kitabi haruhusiwi kumuoa, labda akiwa ni suria, aweza kumuundama akiwa ni suria. Na tutakuja kuzungumza masala ya suria. Baadhi ya wakeze Mtume ambao walishikwa mateka wakakubali kusilimu, Mtume akawaoa kama wake, wala Mtume hakuwafanya wao ni masuria. Tutakuja kuzungumza mambo ya kisuria kwa namna gani. Lakini Mtume hakupewa nafasi ya kuoa mwanamke katika ahlul kitabi ambaye hajasilimu. Ni sharti kwanza asilimu, kama alivyomuoa Huyayatu, alivyomuoa Safia, mama Safia ambaye asili yake ni ya Kiyahudi, babake ni Huyay ibn Akhtab, na kama alivyooa wengine, kama namna tutakavyokuja kueleza katika yatakayofuatia baada ya sasa. Kwa ajili hii ndugu zangu watukufu wa Islamu, Mtume alayhi salatu wassalam ni mwanadamu, na Mtume ameruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja, na katika kuoa kwa Mtume kuna hususiyati ambazo amepewa yeye, sisi hatukupewa. Ndugu zangu, baada ya kuzungumza hii mitangulizi miwili ya kuhusiana na mitume binadamu wahitaji ya kuoa, na baada ya kuelezana kwamba Mtume Muhammad ana hususiyati katika kuoa biidhnihi tabaraka wa taala, tutakuja kuingia moja kwa moja katika halaka yetu ijayo kuwataja kwanza wakeze Mtume wote ni wangapi tutakaowazungumza, kisha baada ya hapo tuanze kumzungumza Mmoja mmoja katika hao twamuomba Mwenyezi Mungu inshallah atupe taufiki na atupe baraka za kuwazungumza mamama watakatifu kama hawa. Mwenyezi Mungu atupe ndimi za kuwazungumza mamama wabora kama hawa, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.